Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hii ni kuelekea katika usajili wa wachezaji wapya ambao watakwenda kuvaa jezi ya njano na kijani, yani kuwa wanafamilia wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hii ni kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanahitaji kupata kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuifanya Yanga Sports Club kuwa bora, Yanga kuwa tishio, Yanga kuwa imara katika kila maeneo ambayo watakwenda kushiriki. Kumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kushiriki michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu unaoanza. Watakaofika hatua za mbali zaidi, kwa sababu msimu ulioisha wameshia hatua makundi, bila kusahau wanahitaji kutetea mataji yao ambayo kwa upande mwingine wameweza kuyatoa msimu huu. Kwa hiyo tuende tukaangalie kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni wachezaji gani ambao wanakwenda kuwasajili. Sasa siku ya leo tutakwenda kuangazia ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao moja kwa moja wanakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, na tayari kuna wengine wameshakamilisha sajili za kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Yanga unaipenda klabu ya soka Yanga Sports Club kwa jinsi ambavyo kwa sasa inafanya, like video yetu, alafu sasa tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni chama kubwa lenye mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Sasa twende tukatazame ile orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Yanga, wengine wakiwa katika mazungumzo. Nyota wa kwanza ambaye tayari amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Yanga ni Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia ni mchezaji kutokea katika taifa la Ivory Coast. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 26, tunaona kwa upande mwingine anacheza katika eneo la defensive midfielder, yani ana uwezo wa kucheza kiungo namba 6, vile vile ana uwezo wa kucheza kiungo namba 8, yani midfield center, box to box midfielder ambaye atakuwa na kuweza kupanda na kurudi kuja kusaidia nyuma. Mchezaji huyu tunaona klabu ya soka Yanga sababu za kumsajili ni kwamba wanataka kuwa mrithi wa Khalid Aucho. Mchezaji huyu tunaona amecheza soka la kulipwa katika klabu ya FC Slovan Liberec ya pale nchini Jamhuri ya Sechi katika bara la Ulaya. Mchezaji huyu ana uwezo mkubwa sana wa kukaa na mali, vile vile anapiga mashuti kweli kweli. Kwa hiyo tunaona Mohamed Doumbia ni kiungo mkabaji ambaye Young Africans wameweza kukamilisha usajili wake. Nyota mwingine ambaye Yanga wanakaribia kukamilisha usajili wake ni Mohamed Damaro. Mohamed Damaro ni kiungo kutokea katika taifa la Guinea, ambapo nyota huyu tunaona msimu alikuwa na klabu ya soka ya Singida Black Stars. Nyota huyu alikuwa katika kiwango bora sana kuisaidia Singida kumaliza katika nafasi ya nne za ndani kabisa. Viongozi wa klabu ya soka Yanga wameweza kufanya mazungumzo na Mohamed Damaro ili kuweza kuhakikisha wanambakiza ama wanamsajili katika klabu ya soka yao Yanga. Kwa hiyo tunaona kama dili litakwenda sawa, basi mchezaji huyu Mohamed Damaro ataanza kuvaa viatu vya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiachana na Mohamed Damaro, klabu ya soka Yanga Sports Club wapo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa mshambuliaji Celestin Ecua. Celestin Ecua ni mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast, ambapo tunashuhudia Celestin Ecua, lakini klabu inayomiliki ni Zomani Football Club, ambapo mkataba wake unamalizika mwaka 2026. Kwa hiyo Yanga wameamua kwenda kufanya mazungumzo na klabu ya Celestin Ecua ili kuweza kumsajili nyota huyu. Sababu za Yanga kumtaka Celestin Ecua ni kwamba msimu huu amekuwa katika kiwango bora sana katika ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast akiwa na Isaac Moses, mshambuliaji huyu wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 23. Tunaona amefanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast akiweza kufanikiwa kufunga mabao 15 na kutoa asisti 12, yani amehusika katika mabao 27 ambayo ASEC Mimosas waliweza kufunga kunako ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo tunaona Young Africans ukaona isiwe tabu bwana, ngoja tumlete mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine atakwenda kusaidiana na mwana mfalme Prince Dube. Za ndani kabisa anakwenda kurithi nafasi ya Kennedy Musonda ambaye amemaliza mkataba na anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe si mara ya kwanza Yanga na ASEC Mimosas kufanya biashara. Tumemshuhudia Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, tumemshuhudia mchezaji kama Yao Toula Kwas, ni miongoni mwa wachezaji ambao wametokea pale ASEC Mimosas. Kwa hiyo kama deal itakwenda sawa, Celestine Kwa mshambuliaji hatari kweli kweli atakuwa njano na kijani, lakini vita ni kubwa kwa sababu Simba wanamwania, Azam nao pia bado wanamwania. Ukiachana na Celestine Kwa, nyota mwingine ambaye klabu ya soka Yanga wamefanya mazungumzo naye ni beki kitasa wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikipiga katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco, Henock Inonga Baka Varane. Sababu za Yanga kumtaka mkongo huyu ambaye anacheza katika eneo la katikati ni kwamba ameonyesha nia ya kutaka kurejea nchini Tanzania kujiunga na Yanga Sports Club. Henock Inonga Baka Varane haridhishwi na maisha ya pale nchini Morocco licha ya kupata nafasi ya kucheza, lakini changamoto kubwa yuko mbali na familia yake. Kwa hiyo za ndani kabisa amefanya mazungumzo na viongozi wa klabu ya soka Yanga Sports Club akitaka kutua katika klabu ya soka ya Yanga. Sababu za Yanga nao pia kumtaka Henock Inonga ni kwamba beki huyu ana uzoefu mkubwa wa michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia ni beki mwenye profile kubwa kucheza katika timu ya taifa ya DRC Congo si kitu kidogo. Kwa hiyo kama dili litakwenda sawa, mkongomani huyu Henock Inonga Baka Varane atatua katika viunga vya Jangwani. Nyota mwingine ambaye Young Africans wameweza kufanya mazungumzo naye na deal imefikia 80% ni Jean Claude Girumugisha. Girumugisha ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan. Jean Claude Girumugisha ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine tunaona anacheza katika eneo la winga namba 7. Sababu za Yanga kumtaka Jean Claude Girumugisha ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa mchezaji Max Nzengeli Mpia ambaye mpaka sasa hakijaeleweka kama atasalia Jangwani ama ataondoka, kwa sababu ikumbukwe klabu inayomiliki mchezaji huyo Maniema kwa upande mwingine kwa sasa hawataki tena kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo Yanga ameona mbadala wake sahihi ni Jean Claude Girumugisha ambaye kwa upande mwingine tunaona deal limefikia pazuri. Mchezaji huyu mwenye uwezo wa kukimbia na mpira kisha kupiga chenga wachezaji na kufunga, basi kwa upande mwingine Yanga amemtaka. Jean Charles Girumugisha ni raia wa Burundi akiwa na umri wa miaka 21, tunaona kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Nyota huyu tunaona amekuwa sana tegemezi katika klabu ya soka Al Hilal Omdurman kwa sababu amefunga mabao 12 akiwa anatokea upande wa kushoto, yani anaingia ndani. Ni mchezaji hatari kweli kweli, 1v1 anapunguza watu. Kwa hiyo Jean Charles Girumugisha raia wa Burundi, kama kila kitu kitakwenda sawa, basi atakuwa njano na kijani. Ukiachana na Jean Charles Girumugisha, nyota mwingine ni Jonathan Sowah. Sowah ni mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka Singida Black Stars, raia wa Ghana. Nyota huyu ameonyesha nia ya kutaka kujiunga na klabu ya soka Yanga kabla hata hajajiunga na klabu ya soka ya Singida Black Stars kipindi yuko Medeama ya pale nchini Ghana. Nyota huyu tunaona msimu huu amekuwa na msimu bora sana mara baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Singida Black Stars katika dirisha dogo la usajili la msimu uliomalizika. Tunaona amefanikiwa kufunga mabao 13 katika michezo 13, yani wastani wa bao moja kwa kila goli. Kwa hiyo tunaona Young Africans wapo katika hatua nzuri za kuhakikisha kwamba Jonathan Sowah anakuwa njano na kijani. Nyota mwingine ambaye Young Africans wameweza kufanya mazungumzo naye ya kutaka kumsajili wa kigeni ni Ibrahima Keita. Ibrahima Keita ni beki ambaye anacheza fullback namba 2 kutokea katika taifa la Mauritania. Msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya soka ya TP Dusa Englebert Mazembe, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine mkataba wake na TP Mazembe umemalizika licha ya kupata ofa nyingi, lakini vile vile kuna ofa Yanga ambao wametuma kwa fullback huyu namba 2 ambaye kwa upande mwingine ni tishio kweli kweli, kwa sababu anajua kupandisha na anajua kufunga na kutengeneza nafasi za magoli. Ibrahima Keita tunaona kwa upande mwingine akiwa na TP Mazembe ana uzoefu mkubwa wa kucheza ligi ya mabingwa sambamba na kucheza michuano mingine migumu. Kwa hiyo Yanga wakimpata beki huyu watakuwa wamelamba dume kweli kweli. Kwa mazungumzo yanayoendelea, kuna uwezekano dili hili likakamilika, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Yanga wanakwenda kuachana na Yao Tola Kwasi kwa sababu ya kile kinachodaiwa majeraha ya mara kwa mara na amemaliza mkataba. Kwa Yanga hawana sababu ya kuendelea naye. Kwa hiyo kama kila kitu kinakwenda sawa, basi mchezaji anayefahamika kwa jina Ibrahima Keita atajiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota mwingine Yanga Sports Club ambaye amekamilisha usajili wake ni Enoch Morrison. Enoch Morrison ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la kiungo Namba 6, Enoch Morrison ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya Gor Mahia ya nchini Kenya na ni raia wa Kenya. Mchezaji huyu amekuwa na kiwango bora sana katika ligi kuu ya nchini Kenya ambayo ilomalizika. Yanga Sports Club walikuwa wakimfuatilia muda mrefu kiungo huyu ambaye ana mapafu ya mbwa, anakaba kweli kweli na achoki uwanjani na vile vile anapiga pasi kwa usahihi. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa zaidi, Yanga African watakwenda kumtambulisha Enoch Morrison. Na nyota wa mwisho ambaye Yanga Africa wa kigeni wanaweza wakamrudisha katika kikosi chao ni Stephane Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki kwa sasa yupo Wydad Casablanca ya nchini Morocco, na ikumbukwe mchezaji katika mkataba ambao aliusaini kuna kipengele kinachosema kama klabu ya soka Wydad Casablanca wasipolipa ile fedha ya usajili ambayo ni bilioni 1.8, basi nyota huyo atarejea Young Africans. Hata ukiangalia profile picture ya Stephane Aziz Ki bado imesalia kuonyesha akiwa ni mchezaji wa Yanga Sports Club katika mitandao yake ya kijamii. Kwa hiyo kuna uwezekano vile vile Aziz Ki akawa sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu ujao mwaka 2025 2026. Na hiyo ndio orodha ya wachezaji wa kigeni ambao kwa upande mwingine baadhi yao wamekamilisha usajili kama tulivyokueleza, wengine wanahusishwa, wengine wapo katika mazungumzo na klabu ya soka Yanga Sports Club. Tuambie neno la comment katika orodha hii ya wachezaji ambao tumeweza kutajia wachezaji 9. Je, kwa upande wako wewe ni mchezaji gani? Tutajie wachezaji watatu tu ambao unatamani kuwaona wakiwa katika jezi ya Yanga Sports Club. Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.